You are threatened because wale watu ambao mliingiza kwa serikali mkifikiri watawaletea Western ni watu ambao ni wabure kabisa, wajinga, wakishashiba ni kunyamba tu. Watu kama kina Wetangula, Mudavadi, those people are useless in Western Kenya. And now that Western Kenya has gotten somebody who is going to open the eyes of the people of Western Kenya, it threatens the government. Na camp huko mkipiga mavampire diaries, but you standing up in a public place kwa matanga kuambia Natembeya, shame on you. You should be ashamed of yourself 100 times. Enda ukabishane na masubchief na machief kwa mtaa yako. Have no business talking to the people of Kakamega or talking to the people of Western. Do not have any vote. Nobody has the obligation to vote for you in Western Kenya. Kimani Ichungwa, get that in your thick skull. Natembeya amesimama kama mwanaume na akaambia rais, sikia nikwambie rais, hii mambo ya abduction lazima iishe juu ulisema utasimamisha. Rais, ni ajabu kwamba watu wanakuja kukuomba mambo kwa matanga na wako na avenues za kutosha za kuja kukuongelesha, manake wako katika serikali. Natembeya is a man. He's a man who can face the president and tell the president the truth. Kimani Ichungwa, we know you cannot, and that is why you are intimidated. Hamwezi sema kila mtu akipinga serikali ama akiambia serikali ukweli mnasema ni yeye aliua watu, ni yeye alifukuza sijui watu wapi. We also know that William Samoei Ruto aliua watu Kiambaa, na si Kiambaa peke yake, alipelekwa ICC kwa kesi dhidi ya nini? Yes, we know. Kwa hivyo wakati unasema Natembeya pia na yeye aliua watu akafukuza watu Mau, hata Ruto alikuwa anafukuza watu kama si Kibaki kutem Ruto. Ruto alikuwa anafukuza Wakikuyu Rift Valley and we know it. Kibaki akawaambia wewe huna ruhusa ya kufukuza mtu. So Ichungwa, you do not have any business to even call out anybody because the person you are serving, the person you are bootlicking, is in fact has gone to the ICC and convicted there. Tunajua vile mawitness walipotea. So you do not have any business to tell Natembeya aliua watu. Tunajua muuaji mwenye alipelekwa kotini. And if you have tried to abduct the people, it has failed. Please release them. There is a better way of doing it. If you are saying that we have to follow law and order, you should also follow law and order by arresting these people and arraigning them in court. They either go to committee or they are released, depending on how they argue their case. Hakuna mahali kwa katiba imeandikwa when mtu akikutukana kwa mtandao unamwabduct. That is stupidity and backwardness of the highest level. Kimani Ichungwa, toa Natembeya kwa mdomo yako. That is a live wire. Toa Tawe Movement kwa mdomo yako. Kimani Ichungwa. Nonsense. Mtu hawezi pumua, ni wewe tu kila.